Senior Assistant Commissioner Justin Kaziulaya, mkuu wa magereza wa mkoa wa Shinyanga. Swala la kuwalipa wafungwa fedha kutokana na kazi walizozifanya ni la kisheria. Kuna kitu kinaitwa incentive scheme na earning scheme ambazo mfungwa ambaye amefanya kazi anatakiwa alipwe kama motisha, lakini vile vile ambayo itamwezesha yeye kuweza kuanza maisha huko anakokwenda. Swala hili kutokana na kupitia mbalimbali kwa uendeshaji wa jeshi magereza lilikuwa halijapewa msisitizo mkubwa. Sababu zinawezekana ni kwamba ni pamoja na uwezo wa kifedha wa kuweza kulifanya hilo. Lakini toka ujio wa kamishna jenerali mpya, Jenerali Meja Jenerali Mungia Mzee, kuanza kuhamasisha uzalishaji mbalimbali wa jeshi la magereza kwa kutumia rasilimali zilizopo, pameonekana matunda ambayo yanaweza yakapelekea kupatikana kwa ziada ambayo inaweza ikasaidia kuweza kufanikisha hilo. Hivi karibuni Afande CGP aliongea kupitia chombo cha habari cha ITV kwenye kipindi cha dakika 45, alikumbusha hili na kutoa maagizo kwa wakuu wa magereza wa mikoa kuanza kulisimamia ili kuliweka katika hali ya kutekelezeka. Kwa hiyo kwa vyanzo ambavyo sasa hivi vinaongezeka katika jeshi, ni mkakati wa jeshi sasa kuanza kuwalipa wafungwa stahiki hizo kutokana na majukumu mbalimbali wanayofanya. Asante ndugu mtangazaji, umetaka kujua litaanza lini. Kwa maelekezo ya Kamishna Jenerali kuyatoa, maanake tayari limeshaanza, kwa maana ya kwamba katika kuanza kuna kuwachakata hao watu, kwa sababu sio kwamba kila siku wafungwa wanatoka gerezani, wanatoka kwa vipindi. Anaweza kaa mwezi mmoja wakatoka wawili, anaweza kukaa baada ya miezi miwili wakatoka watatu. Kwa hiyo kadri watakapokuwa wanatoka na kadri ya uwezo wao jinsi walivyo, kila mkuu wa magereza wa mkoa ana jambo la kufanya kushirikiana na mkuu wake wa gereza namna ya kuwasaidia hawa wafungwa jinsi waweze kujikimu na kuanzisha biashara mbalimbali watakapofika kwenye jamii.
Ni kwa wafungwa wote ama sifa ni zipi za mtu kulipwa mfungwa anapomaliza kifungo chake alipwe mshahara?
Aina ya zile posho nilizosema, ipo ambayo inagusa wafungwa wote na ipo ambayo inagusa wale wafungwa ambao wanafanya zile kazi ambazo ni za uzalishaji. Kwa hiyo inategemea. Sasa kwa sababu kama nilivyosema, uwezo unakuwa unakwenda unapanda kila uchao. Kwa hiyo hili litaangaliwa kwa kadri ya uwezo unavyopatikana na jinsi ambavyo mfungwa amefanya kazi iliyotukuka. Ndugu mtangazaji, na kushukuru kwa kutaka kujua kwamba mfungwa amefungwa na bado anatakiwa alipe. Tunaposoma sheria, kila sheria huwa inasomwa kwa nafasi yake. Mfungwa anapoadhibiwa, anapoambiwa aende miaka 2 jela na viboko 3, taratibu za kimagereza za kuifanyia hesabu adhabu hiyo zitafanyika, lakini kwa sababu swala la uhalifu na uhalifu ni la kijamii, kwa hiyo kuna sera ya nchi ya kuhakikisha kwamba huu uhalifu haurudiwi, kwa maana kwamba anapowezesha huyu mfungwa, maana yake ni kumuondoa kwenye uwezekano wa yeye kurudia kwenye makosa, kwa sababu tayari anakuwa ameshawekewa mazingira ambayo yatamfanya yeye awe na shughuli ya kufanya na asirudie tena kufanya makosa.
Na labda hii ni kwa mujibu wa sheria gani, labda kifungu gani? Yeah.
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Awali kabisa nilikwambia katika majukumu ya jeshi la magereza ni pamoja na kuwaandaa wafungwa ambao yako kisheria kwamba waweze kuchangamana na jamii. Kwa hiyo lazima iweke miongozo na kanuni mbalimbali za utekelezaji wa jukumu hilo. Kwa yote hiyo ni katika kufanikisha katika kuondoa uhalifu, kwa sababu jukumu mojawapo la jeshi la magereza ni kuchangia katika kushauri serikali kuhusiana na masuala ya uhalifu na uhalifu. Kwa hiyo ni katika kutekeleza majukumu ya jeshi la magereza ndio ambapo utaratibu huu unapatikana.
Swala la urekebishaji sio swala la jeshi la magereza peke yake, ni swala la jamii, kwa sababu uhalifu ni zao la jamii. Kushindwa kwetu kuwalea watoto katika mazingira bora ya kimaadili ndio kunapelekea kuwa na wimbi la uhalifu, hasa kwenye kada hii ya vijana wenye umri wa kati. Wengi ukiangalia katika historia unaweza kukuta kuna kitu fulani walikikosa katika malezi yao. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Shinyanga, tuwalee watoto wetu katika misingi mizuri, lakini vile vile kwa wafungwa wenyewe tumekuwa tukifanya nao vikao vya mara kwa mara, mabaraza, la kuwakumbusha kwamba kuwepo kwa magereza sio maana yake ni kwamba ni lazima magereza yetu yawe na watu muda wote. Magereza yametokea kutokana na uhalifu unaofanyika. Yakikosekana magereza, majengo ya magereza yatafanya kazi nyingine, serikali ina kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo tunawashauri wafungwa kwamba wazingatie hadidu za utaalamu ambazo tunawapatia ili zikawasaidie watakapokwenda uraiani, lakini vile vile waepuke kurudia makosa, kwa sababu unaporudia makosa hata kwenye maandiko, hata uzao wako utaonekana kwamba una matatizo. Utashindwa kwa watoto wako watakosa fursa za kuajiriwa mahali kwa sababu wanatoka kwenye nyumba ya mhalifu, lakini unaweza ukakosa hata wakwe kwa sababu wale wanasema kwamba baba yao yule, baba yao atakuja kutuibia ukioa kule. Kwa hiyo mimi nawapa shime wananchi watoe ushirikiano katika malezi ya wafungwa, wale wenye ndugu zao waje waangalie siku za mapumziko, wawaletee chochote, kwa sababu kitendo cha kuwaletea chochote, pamoja na kwamba serikali inajitahidi, lakini inatengeneza urafiki baina ya ndugu yao ambaye yuko gerezani na wao. Kwa hiyo hata yale ambao watakuwa na mshauri ni rahisi kuyasikiliza, kwa sababu wanaona kabisa na wao wanatambua kwamba yeye ni binadamu, ana uhitaji na yuko katika mazingira magumu ambayo hawezi akajitafutia. Kwa hiyo waje mara kwa mara kuja kuwaona, na wanapokuja wamshauri swala la kuacha uhalifu. Hilo ndio maoni yangu kwa wananchi wa Shinyanga, lakini na kwa wafungwa wale wako gerezani ambao kwa mara kwa mara huwa wanafanya nao vikao na kuwakumbusha kwamba kuwepo kwao wao gerezani kuna watu wanakosa huduma zao, na huduma zao sio za kiuchumi tu, hata za kijamii. Kwa maana ya kwamba wanapokuwepo watu wengine ni watu wazima, watu wanategemea mawazo ya kimaisha kutokana na umri wao na ukongwe wao wa kimaisha.
Asante mkuu, mimi nikushukuru sana.